Ya mikono yako, neno la Bwana linasema Bwana ndiye anayebariki. Kwa hivyo nyinyi yote wawili pamoja na wale ambao mmetuma ujumbe, wamepiga simu, sorry, nataka niwatie moyo ya kwamba huyu anayewahubiria alikuwa kama nyinyi, lakini Mungu aliweza kumgusa na kumsaidia. Kwa hivyo hata nanyi pia Mungu atawagusa, atawasaidia na historia ya maisha yenu itabadilika. Tuweze kuomba.
Mm.
Baba wetu, kwa jina la Yesu uliye mwaminifu, mbele zako na muinua dada wetu Joan Munala pamoja na uzao uliotoka katika mifupa yake. Asubuhi ya leo unaijua na unaitambua, na wewe ndiye unaijua maisha ya jamii hiyo. Mungu, ulikuwa na kusudi la neno hili ili ya kwamba ukaweze kukumbuka Mefiboshethi, mtu aliyekuwa kiwete, mtu ambaye hangeweza kujiweza, lakini uliweza kumlete katika meza ya mfalme ili akakule pamoja na mfalme na akaishi maisha mazuri, na maisha yake yakabadilika kuanzia siku hiyo. Jamii ya Joan Munala ninailete mbele yako kwa meza yako, ya kwamba kuanzia leo magonjwa yakapone, uzima ukapatikane, na kila lolote lile walipokuwa wakitaka likafanyika kwa maisha yao, na kuomba mbele zako katika madhabahu haya kwa jina la Yesu Kristo Baba wetu, ukaweze kutendea Joan pamoja na jamii yake. Ninamkumbuka Alison Mkasia, amekiri ya kwamba Bwana kazi ya mikono yake inahitaji kaweze kufanikiwa, na katika hii kazi akaweze kukutolea, katika hii kazi akaweze kuliinua jina lako, katika hii kazi akaweze kufaulu kwa maisha yake, kusomesha na hata kuweza kuendelea kwa maisha yake. Ninamkabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo, nikiwa na imani ya kwamba Bwana utamtendea. Haijalishi ameifanya kwa miaka na masiku ngapi, lakini wewe uliye mwaminifu unajua kwamba siku na wakati imefika ukaweze kuweza kubadilisha kazi yake na ikaweze kunawiri. Asante Mungu uliye juu, umesikia. Kuna wengi walikuwa na tamanio la kupiga simu, kuna wengi walikuwa na tamanio la kutuma meseji, Bwana, ya kwamba wakaweze kuombewa, na ninajua kwamba Bwana kiroho unawajua na unawatambua kila mmoja ambaye amesikiza neno hili na mala alipo, haijalishi ni wapi, lakini yale mazingara aliyo ndani na yale mateso aliyopitia ndani na kila anachohitaji ukaweze kumtendea. Ombi langu asubuhi ya leo kwa maisha yake ni kwamba Baba wetu usimuache, mtende mema akutukuze wewe, mtende mema akiliabudu jina lako. Wewe ni mwaminifu na unatenda kwa ajili ya mapenzi yako. Watakuwa na ushuhuda utakapokuwa unawatendea. Ninamuinua mtumishi wako ambaye Bwana amesimama katika mahali hapa, amenihost mahali hapa, ndugu.